Huo jijini Dar es Salaam, Innocent akawa amekaa kitandani anatafakari. Hivi hapa kuna uzima kweli? Mbona ninaanza kupata hofu sasa dhidi ya mama wawili, Tina mke wangu. Hapana, kwa kweli haiwezekani aseme ameondoka kikazi siku zote hizi bila hata kutaka mawasiliano na sisi. Ina maana hataki kujua mume wake ninaendeleaje, wala kujua watoto wetu wanaendeleaje. Hapana, kwa kweli. Kisha Innocent akatoka chumbani na kuelekea sebuleni, huku akiwa anaita kwa sauti ya juu, Vaileti, Vaileti, Vai. Mara msichana wa kazi akafika sebuleni pale haraka sana, huku akiitikia, abe shemeji. Innocent akauliza, hawa watoto wako wapi? Vaileti akajibu, wamelala shemeji, ndio nimetoka kuwabembeleza sasa hivi chumbani ili walale. Innocent akasema, ah, sawa. Sasa eti hivi dada yako tangu ameondoka hivi mmewahi kuwasiliana naye, labda kwa kumpigia au yeye kuwapigia? Vaileti akajibu, hapana shemeji, kwa kweli sijawahi kuwasiliana naye tangu ameondoka. Hajawahi kunipigia, ila kuna siku niliwahi kumpigia hakupokea. Nikaamua kuacha kwa sababu siku anaondoka si alishasema huko anakoenda atakuwa bize sana. Innocent akashusha pumzi na kuzungusha macho huku na kule, akionekana kuna kitu anatafakari, na kisha akasema, okay, sawa Vaileti, unaweza ukaenda kuendelea na kazi zako. Vaileti akajibu, aya, sawa shemeji, alafu karibu chakula mezani kipo tayari. Innocent akajibu asante. Ndipo Vaileti akaondoka kuelekea jikoni, huku Innocent akasogea kwenye meza ya chakula, akanawa mikono na kupakua chakula, akaanza kula. Mara akaanza kutafakari, hivi inawezekana kwamba ikawa mama wawili ananisaliti, kwamba labda inawezekana amekwenda mapumziko kufurahia huko na mwanaume mwingine, au ndo kwamba ameamua kuikimbia familia na kuniachia watoto nilee mwenyewe. Mbona napatwa na wasiwasi mkubwa dhidi ya mke wangu, nikianza kwa kufikiria namna ya jinsi ambavyo aliondoka. Ilikuwa ni safari ya ghafla. Alitoka ofisini akaja hapa akachukua nguo chache akaondoka, akaniaga tu kwenye simu. Hali ya kuwa hiyo sio kawaida yake ya kuondoka kusafiri bila ya kuonana na mimi. Na pia hajawahi kuondoka kwa safari ya ghafla kwa namna kama hii ambayo ameondoka sasa. Hajawahi kutotaka kuwasiliana na sisi, ila safari hii ndo mara ya kwanza. Hapana, mbona sitaki kuamini kwamba mke wangu anaweza akatukimbia hii familia, na wala sitaki kuamini kwamba ametoroka na mwanaume mwingine kwenda kwenye mapumziko. Mara Innocent akashtuka kutoka kwenye dimbwi la mawazo mara baada ya kusikia simu yake ikiwa inaita. Ikabidi atoe simu mfukoni na kukuta kwamba anapigiwa na kamanda mkuu wa kitengo cha upelelezi. Innocent akaamua kupokea simu, wakasalimiana, na ndipo kamanda mkuu wa kitengo cha upelelezi aliposema, Innocent, naomba ufike ofisini kwangu haraka sana, Na mazungumzo na wewe, na naomba isizidi masaa 2 kutoka sasa, wewe umeshafika hapa ofisini. Innocent akajibu, sawa mkuu. Na kisha akakata simu akaanza kula haraka. Muda huo Barbara yuko sebuleni anatazama TV. Mara mlango ulifunguliwa, akaingia Chris. Ikabidi Barbara asimame huku akimsalimia kwa kusema, habari za saizi shemeji? Chris akajibu, nzuri tu shemeji. Kisha Barbara akauliza, mbona umerudi mchana huo na gari yako iko wapi? Chris akajibu, gari nimeacha nje ya geti, na kuhusu kurudi mchana huu nimeamua kuomba ruhusa ofisini ili nipumzike, maana akili yangu bado haijakaa sawa kutokana na yote ambayo yalitokea kwetu. Kwa hiyo ni hivyo tu. Barbara akasema, aha, lakini sasa shemeji, mimi sijakupikia chakula mchana huu kwa kuwa nilijua niko mwenyewe. Au okay fine, basi ngoja nikakuandalie chochote kile ambacho unaweza kula ili usikae na njaa. Chris akamjibu haraka haraka, wala usijali shemeji, usiondoke hofu kabisa, ila naomba ujiandae, nataka tutoke outing kidogo tukachangamshe macho huko. Barbara akamtazama shemeji yake kwa mshangao na kisha akajibu, okay sawa. Baada hapo Chris akaanza kuondoka kuelekea chumbani kwake huku akisema, fanya haraka basi shemeji, tusichukue muda mrefu hapa tukapoteza muda wetu. Barbara akaondoka haraka kuelekea chumbani kwake kujiandaa, na kisha wakatoka pamoja wakaongozana kwenda kuingia kwenye gari. Ndipo wakaondoka zao kuelekea Kunduchi Beach Resort Hotel. Wakati huo Innocent akawa amefika ofisini kwao na moja kwa moja akaelekea katika chumba cha ofisi cha kamanda mkuu wa kitengo cha upelelezi. Akasalimiana naye na kisha akasema, bosi, ndo nimefika kuitikia wito wako. Kamanda mkuu akamjibu, sawa sawa kabisa. Sasa Innocent, nimekuita hapa kukuambia kwamba kwanza kulikuwa na kazi ambayo niliwapa wapelelezi wenzako ambayo tuliamua kuifanya kwa siri kubwa ili usijue, kwa sababu mke wako ndiye mhusika. Lakini sasa naona inafaa wewe ujue, na kazi hii ninaikabidhi kwako kuanzia leo. Kisha kamanda mkuu akafungua faili la maelezo ya Dr. Emedi pamoja na Tina, akampatia Innocent. Kisha Innocent akaanza kusoma mwanzo mpaka mwisho wa maelezo yale, alafu akamrudishia kamanda mkuu faili lile katika hali ya upole sana na kuonekana akiwa amebaki hoi kwa mshangao. Kamanda mkuu akamwambia, nadhani ripoti hii umeelewa vizuri, hivyo basi kuanzia sasa nahitaji uishughulikie ripoti hii ili hawa watu wapatikane, na bila shaka sina wasiwasi na wewe, natarajia utafanikiwa kwa kuwa mmoja wapo ni mke wako. Pia uhodari wako wa upelelezi siku zote unafahamika, na ni hicho tu ndicho nilichokuitia hapa. Hivyo basi uanze utekelezaji mara moja. Innocent akapeana mikono na kamanda mkuu, ndipo akaondoka moja kwa moja kuelekea kwenye gari lake, huku akifikiria, he, Mama Jordan, kumbe hiki ndicho kilichopo na ndio maana umeondoka katika hali isiyoeleweka. Hivi kweli kabisa mke wangu anaweza akawa anahusika na hili tukio? Mbona halinijia akilini? Kwa sababu namjua vizuri mke wangu.
Nina uhakika kuwa hili swala atakuwa hajalifanya, na ndio maana akakimbia kwa uoga wake. Sasa hapa ngoja nianze kazi niliyopatiwa ili nimsaidie mke wangu aweze kuwa huru na mwenye amani. Innocent akaingia ndani ya gari akawasha na kuondoka kurudi nyumbani kwake. Wakati huo ikiwa Haji amebaki peke yake gerezani kwa sababu amesema anaumwa. Hivyo basi akawa amelala kitandani analia huku akikumbuka nyakati mbalimbali alizokuwa pamoja na wazazi wake. Na kisha akaanza kufikiria, hivi furaha yote ile tuliyokuwa nayo kwenye familia yetu ndio imetoweka milele, haiwezi kuja kurejea tena. Da, mama kijana wako ndo sikuoni tena mimi, umeamua kumfuata mume wako. Da, mama siwaoni tena mimi, na ni nani ambaye atawaangalia wadogo zangu? Hapo ndipo Haji alipozidi kulia kwa uchungu bila kutoa sauti, huku akitamka kwa sauti ya chini sana, mama, mama, mama. Wakati huo Barbara na Chris wapo Kunduchi Beach Hoteli wanakula na kunywa. Mara Chris akaanza kusema, hivi shemeji, unatarajia lini kuondoka kurudi Kigoma? Maana kama kesi imeshafika tamati, bila shaka sasa unatakiwa kwenda kuendelea na majukumu yako. Barbara akajibu, ya, ni kweli kabisa shemeji unavyosema, lakini mimi kwa sasa nipo mapumzikoni, kwa hiyo nahitaji kuendelea kupumzisha akili yangu huku ili nitakaporudi Kigoma niwe sawa na niweze kurudi katika majukumu yangu ya kawaida. Chris akanyamaza kimya kwa kuonekana kwamba hajafurahishwa na jibu hilo. Kisha baba akauliza, alafu shemeji, hivi ushawahi kukaa ukajiuliza kwa nini Haji alimuua Jacqueline wakati kwa maelezo yake alishasema kwamba alimchukua kwa lengo la kutaka kumsaidia? Chris akajibu, yes, anasingizia ni pombe, lakini mimi nina mashaka, yawezekana kwamba alimtaka kimwili, mke wangu akamkatalia, ndio maana akamuua, kwa sababu hainijia akilini mtu aue kisa pombe, hali ya kuwa hakuna ugomvi wala fujo zilizotokea. Barbara akauliza, na kuhusu kumuua Kate, unadhani sababu itakuwa ni nini? Chris akajibu, shemeji, mimi sijui, wenye maelezo ya uhakika ni marehemu na yule Haji. Alafu shemeji, nakuomba hebu tuachane na maswala ya kumwongelea Haji hapa, maana nikilisikia jina lake nakumbuka maumivu ya kuniulia mke wangu, na pia kama unavyojua Haji ni adui yangu mkubwa, namchukia sana. Barbara akamtazama shemeji yake usoni bila kumjibu chochote, na kisha akainamisha uso chini akachota chakula kwa ajili ya kula, huku akifikiria kwa jinsi shemeji anavyomuongelea Haji. Yes, ni kweli kabisa kuwa anamchukia, tena anamchukia sana, lakini mbona inaonyesha kwamba yeye na Joshua anamgombania Veronica? Kazi kweli kweli, huyu shemeji yangu huyu. Kisha Barbara akanyanyua sura kumtazama Chris. Akashangaa kumkuta akiwa amenyanyua shingo na kuzubaa huku akiwa macho yake yameelekea upande wa nyuma ya Barbara. Hapo ndipo Barbara alipoamua kugeuka nyuma ili kutazama kujua ni kitu gani ambacho kimemzubaisha shemeji yake. Barbara alipogeuka nyuma na kutazama vizuri, akaona meza ya nne kutoka kwenye meza yao walikuwa wamekaa Veronica pamoja na mwanasheria wa Haji, ambao walikuwa wako bize kuongea. Kisha Barbara akageuza shingo kurudi kumwangalia shemeji yake, akamkuta akiwa bado amezubaa kuwatazama Veronica pamoja na yule mwanasheria. Hivyo Barbara aliamua kuchukua kiganja chake na kuweka juu ya kiganja cha Chris. Hapo ndipo Chris aliposhtuka, na kisha Barbara akamuuliza, shemeji, vipi? Mbona umezubaa kiasi hicho? Chris akajibu, hamna kitu shemeji, ila samani mara moja nakuja shemeji. Kisha Chris akanyanyuka na moja kwa moja akaanza kuelekea katika meza waliokaa Veronica pamoja na mwanasheria wa Haji. Wakati Chris anakaribia katika ile meza, ndipo mwanasheria akaonekana kunyanyuka huku akimwambia Veronica, basi usijali Veronica. Kabla hajamaliza kuongea, Chris akaanza kuongea katika hali ya ukali huku akigonga meza kwa kiganja chake cha mkono na kwa sauti ya juu, hakuna chochote mtakachoweza kupanga na kitafanikiwa. Haji hawezi kutoka gerezani, ni lazima anyongwe kwa hali yoyote ile. Na ninawaeleza kabisa, hata kama mtafanya njama zenu Haji akatoka, nitafungua mashtaka kwa kesi mpya kabisa. Siwezi nikakubali mtu ambaye ameondosha maisha, uhai wa mke wangu awe huru raiani aba. Hilo halitowezekana kamwe. Veronica na mwanasheria wakaonekana kumtazama Chris kwa mshangao, na kisha wakatazamana wao kwa kubaki hoi. Alafu mwanasheria akamwambia Veronica, Veronica, kwa heri, nikutakie jioni njema. Ndipo akaondoka. Alafu Chris akaanza kumwambia Veronica kwa msisitizo, Veronica, usijaribu kufanya njama zenu na yule mwanasheria wenu, mukazani nitazubaa kuwatazama. I swear to God. Swala la Haji kufutiwa kesi au kutoka gerezani ulisahau katika maisha yako, kwa kuwa hilo halitokuja kutokea kwa muuaji sugu kama yule. Hivyo basi, kwa ushauri tu ninakuomba uendelee na maisha yako, achana kabisa na hili swala la Haji. Narudia kukuambia, achana na hili swala la Haji, kwa sababu haitokuja kutokea nikakubali haki yangu na haki ya marehemu mke wangu ipotee kizembe, kwa sababu mke anauma sana. Hilo weka kichwani mwako. Veronica akamtazama Chris kwa dharau, kisha akabeba pochi yake na kuanza kuondoka. Akampita Babla moja kwa moja akatoka nje. Mara Babla akashangaa kumwona Chris pia akitoka nje kumfuata Veronica. Babla alivyoona hivyo akamwona yeye kusimama, akawafuata na kwenda kujibanza kwenye vioo. Akawa anatazama nje kupitia kwenye vioo hivyo. Akamwona Chris amekwenda kumshika mkono Veronica, na Veronica akasimama huku akigeuka nyuma kumtazama kwa macho makali. Kisha Chris akasema, Veronica, kuna haja gani ya kuendelea kumhangaikia Haji wakati wanaume wengine sisi tu? Mimi binafsi nakupenda Veronica, mbona unakuwa kama hauoni jitihada zangu za kutaka kuwa na wewe? Hebu tafadhali achana na Haji. Mimi nakupenda na ninakuhitaji, nipo tayari hata kufunga ndoa na wewe, tena hata ukitaka iwe kesho. Babla akayatoa macho kwa mshangao na kuacha mdomo wazi kwa kupigwa butwaa, ikiwa ni mara baada ya kuwasikia maneno ya shemeji yake Chris anayomweleza Veronica. The Killer.